E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer, tuko hapa na mwanadada Niffer. Niffer kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kutia neno kuhusiana na mwamba BARTAZARY. Imetoka kuletea kitu gani ambacho kaweza kusema Zari Boss Lady. Yeye ameongea mara mbili kabisa kuhusiana na mwamba BARTAZARY. Sasa Niffer bwana na yeye kupitia akaunti yake ya Instagram na yeye bwana ameweza kutia neno kuhusiana na mwamba BARTAZARY, jamaa ambaye ana trendi video zake 400 kuweza kuvuja kwenye mitandao, na ndo hivyo jamaa jana alifikishwa mahakamani kwa hizo tuhuma. Wanasema kesi yake yeye sio kwamba amewabaka wale wanawake, bali ilikuwa ni maridhiano kabisa. Yani alikuwa ni mtu ambaye amefata mfumo tongoza, kama ni kutongoza, kama ni kuhonga, kama ni kufanyaje, lakini ni maridhiano. Issue ni kwamba kama jamaa alikuwa na ugonjwa ambao anausambaza kwa makusudi, hiyo ndio itakuwa kesi yake kubwa ambayo itamkabili. Naona bwana, nadhani pia na hiyo issue ya video kuvuja. Sasa hapa Niffer bwana ameweza kumposti mwamba ambako Niffer anasema kwamba tubaki pale pale tu wanangu, tutafute hela kwa ajili ya kukimbia ufukara, na sio kwamba hela zitamfanya mwanamke au mwanaume atulie. Anasema tafuta hela uishi maisha ndoto yako na watoto wako. Tafuta hela ili ubadili hali ya maskini. Pesa haiwezi kununua hisia za mtu ama akili zake. Hilo sahau. Anasema ukibahatisha kupata mwanamke au mwanaume atakayekupenda kama ulivyo, bila kujali anakutana na nani, anasema shukuru sana Mwenyezi Mungu. So huyu hapa anasema tafuta pesa kwa ajili ya kuishi vizuri, tafuta pesa kwa ajili ya kuishi kukimbia umaskini, lakini pesa haiwezi kubadilisha tabia ya mtu au kubadilisha akili zake. Anasema kwamba ukibahatisha kupata mwanamke au mwanaume atakayekupenda kama ulivyo bila kujali anakutana na nani, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huyo ni Niffer ameweza kuandika. So Niffer baada ya kuwa amesema hivyo, komenti za watu ni nyingi. Huyu akasema kwamba huyu jamani zaidi ya generator jipya. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole anasema huyu ndo babangu mdogo. Huyu akasema pia kwamba hao aliopita nao wenyewe umesikia kwamba umesikia ni kina nani? Au unahisi hawana pesa? Kuna logic hapo kuhusu wanawake na michezo hiyo, au aina ya wanaume wanaowavutia, haijalishi wana pesa au hawana. Huyu akasema kwamba baada ya huyo kuwa ameandika hivyo, huyu akasema kwamba waelezee kaka, labda watakuelewa. Actually hapo ni nguvu tu ya ushawishi isiyo ya kipesa ndio iliyotumika. Yakaja akasema kwamba anahisi hamjamuelewa Niffer. Kasema tutafute pesa ajili ya maisha yetu binafsi, uwe mwanaume au mwanamke, ila sio kusema nikiwa na pesa nitampa mwanamke fulani na nikiwa na au nikiwa na pesa nitamuini mwanaume fulani. Anamaanisha hizo ni tabia za mtu binafsi. Hivyo tafuta pesa uishi maisha ya ndoto yako. Nimejifunza kitu kimoja kwenye haya maisha, kosa vyote lakini sio kumkosa Roho Mtakatifu. Maana yeye ndo master wa kucontrol ufahamu na akili ya mtu. Anasema moja, kila uovu wa asili wa mtu ni kikwazo chake na maisha yake. Mbili, dhambi haimuathiri Mungu bali inakuathiri wewe unaifanya. Tatu, kila uovu wa mtu ni mzigo wa mtu. Nne, kila uovu wa mtu ni utumwa wa mtu. Tano, dhambi ni uchafu wa kiroho unaovutia roho chafu kiroho. Sita, kila dhambi au uchafu uliokubali kwenye ulimwengu wa kiroho ni kifusi cha kinyesi kinachovuta wadudu wachafu wanaoitwa mapepo. Shetani hanaga rafiki, ukimfungulia mlango anakuua. Yohana 10:10. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kafanyaje huyo, maana najua ni mteja wangu wa firigisi. Akasema kwamba leo nimechoka kuandika, kwamba leo umechoka kuandika ukaona ukopi zako tu.
Akaja akasema du, hadi wewe. Kwa sababu kwamba ila jamaa alikuwa anachagua bode kali kinyama, hajamiliki mali mbovu, mali zake zote chuchukonzi, kalio la wastani na no kitambi. Akaja akasema kwamba itakuwa hujaona zote wewe. Kwa sababu kwamba ndio nilizoziona, nilizoona mwenye mimba tu ndo mwenye kitambi. Yakaja akasema uongo bwana, wapo wenye tumbo, wenye umbo la simba. Kwa sababu kwamba hujaziona wewe, hujaziona zote wewe. Kuna mtu ana nyonyo limefika kwenye tumbo. Yakasema kwamba upo episode ya ngapi dada? Kwa hiyo nilichokiona na wewe umekiona. Kwa sababu kwamba baada ya hii nimegundua nothing, I repeat, nothing can keep a man, can keep a man. Anasema who doesn't want to be kept. Imagine huyu baba aambiwe anarudigi kwake on time. Kwamba imagine huyu dada, huyu baba uambiwe anarudigi kwake on time. Simu yake haina password. Si utasema mwanaume ndo huyo, kumbe kila kitu anamaliza ofisini. Huyu akasema pia kwamba yani kaka wa watu ni mzuri ila shetani kampa cheo. Huyu akaja akasema pia kwamba ungepumzika tu Niffer ukauza perfume. Kwa sababu kwamba aliyotembea nao wote karibu wana pesa yao. So hiyo uliyoandika Niffer sio point. Huyu akaja akasema kwamba point yake kubwa sana, wewe hujamuelewa Niffer. Kaongelea pesa sio inayomfanya mwanaume asichiti au kwamba sio inayomfanya mwanamke asichiti au mwanaume. Anasema ni tabia ya mtu mwenyewe. So tafuta pesa zako, enjoy maisha, omba Mungu akupe mpenzi mwema. Kwa sababu kwamba anaitwa Baltazari, huyo ndo baba wa taifa la Guinea. Ametoa movie yenye episode 400. Huyu akaja akasema kwamba ukistaajabu ya Pididu utayaona ya Kabang. Sasa pia kwamba sasa Danifa, mimi sijaona pesa imeingiaje hapo. Anasema though huyu jamaa ana hela na ametoka na wanawake wenye hela. Anasema sio hela kabisa hapa, sijui ni nini. Labda hela ingie kwa mke wake maybe. Anasema maybe I don't know. Anasema ila hela haijaingia kabisa hapa. Yakaja huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli.
Two hearts running.